My besties, welcome back again to my YouTube channel. It's yet another video. If you are new here or if it's the first time to click this video, please do what subscribe, like the video. Don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and utakuwa wa kwanza kuwatch my videos. So to all my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my video. So guys, wacha tuende straight to the video of today, and hapa nataka tuende tu pole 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 pole, sitaki kurush. So during ile house handing over ya Dem wa Facebook aliweza kutoa speech and alikuwa na try kuelezea vile amekuwa akistruggle akiwa mtoto mdogo, vile amekuwa akifanya vibarua and ile kidogo anapata analetea wazazi, anasaidia wazazi wake nayo. Yani unaenda unafanya kazi unaletea wazazi at least. So hapo ndo aliweza kusema that now that nimejenga nyumba, hiyo ni jasho langu. And akatupea one of the incidents yenye ili happen, and sijui ni nini kwa shida ya watu wa village, wanakuanga tu na kale ka kitu ka wakiona mtu ameprogress or maybe amenunua gari or amejenga very fast, wanaanza kumwaccuse ameingia Illuminati and all that. So akasema that there is this girl mwenye aliweza kumsaidia akamtafutia masponsors wakaweza kumpeleka shule, and then msichana tena akakuja akarudi akasema that Dem wa Facebook amemletea watu wa Illuminati. So waliava kuchoma nguo zote zenye alikuwa amenunuliwa and all that. So ikifika to a point that mtu anakuambia ulimletea watu wa Illuminati, it means pia wewe wanakuweka kwa the category ya hao watu wa Illuminati. So akaambia watu, nyinyi msiniambia ati ni Illuminati or what, but this is my sweat. Ameng'ang'ana and all that. Na mnajua you guys, huyu msichana ana rangi yenyewe, watu wa village ni kawivu tu wanakuanga nako, kawivu tu. Ukiona mtu ameendelea, si bure, ai, hapana, mbona hivi haraka, mbona amejenga, kuna kuanga hivyo. Nisha experience with one of my uncles, unasema kitu najua, mtu akijenga haraka Illuminati, yani they don't believe that Mungu anaweza inua mtu, hawabelievingi hivyo. As long as ulikuwa na shida and umeamka tu haraka haraka juu ya bidii yako, umeng'ang'ana ukaraiza ukapata pesa haraka ukajenga, Illuminati. Kai, sijui watu wa village nani atawahi wa change, but si watu wa village peke yao, pia huku town kuna wenye bado wako nako ka spirit kakufikiria hivyo. So guys, mi najua Dem wa Facebook she's very hardworking and finally ashajenga. Mpaki mkisema Illuminati, but ashajenga. Wazazi sahii wako kwa nyumba mpya, everything is new. And remember that Dem wa Facebook promised her parents gari. Alisema sasa gari ndio next. Gari ndio next and I know atanunua. Sorry. Najua atanunua. Hence, ni watu wenye mnaongeanga vibaya kuhusu progress ya watu, nyinyi ndio mna wa bless more and more. Mkiongea vibaya na yeye Mungu anawaambia no. No. Hivyo mnasema si hivyo. Anam bless more and more. So itafika to a point yenye umeacha kuongea ati umenyamaza. Tuache kupayuka payuka. Wewe piga magoti, omba Mungu, mwambie akubless kama so and so and hivyo ndo atafanya, na pia utie bidii. Ukikosa kuwork hard then hakuna kitu ya bure ati itajileta kwako juu umekuja. No, you have to work, you have to sweat. Yeah.
So guys, tell me what you think in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to turn on the notification bell so that any day, anytime and moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you. Tukutane kwa the next video.